Na mtazamaji, tukizidi kuelekea na rejea na taarifa ya hapo awali ambapo wakazi wa eneo la Mutomo kaunti ya Kitui wanatarajiwa kunufaika na mradi wa maji wa Kangu Kangu utakaokomesha tatizo la uhaba wa maji wa mara kwa mara katika eneo hilo. Mradi huo uliofadhiliwa kwa pamoja na serikali ya kaunti ya Kitui na shirika la World Vision utatoa maji kwa familia zaidi ya 100 katika eneo hilo. Viongozi wa eneo hilo walisifia mradi huo wakisema utawapunguzia wakazi gharama ya maji kutoka shilingi 50 kwa kila mtungi wa lita 20 hadi shilingi 5.
The scheme is designed to serve over 100,000 people, that is 20,000 households, and an household in Kitui has an average of 5 people, including commercial centers. My government will continue working closely with the national government as well as with donors and development partners to accelerate the development of water infrastructure across the entire county for sustainable provision of accessible, clean, safe and affordable water for the people of Kitui County.
Let me take this opportunity as the Member of Parliament for Kitui South to express my gratitude to an NGO that has served this Kitui South constituency very well, Mutomo Sub-County, Ikutha Sub-County. We will forever be grateful for this project.